Brian Michael.
Brian Michael. Sasa Brian, wewe kwa nini umekuja kucheza tennis?
Mchezo wa tennis naupenda sana, ndio maana nimekuja kucheza.
Okay. Kitu gani hasa ambacho kimekufanya ukasema da, mimi nicheze tu tennis na sio mpira wa miguu?
Kwa sababu naupenda mchezo wa tennis, ndio maana nikaja kuucheza.
Wewe una miaka mingapi?
11.
Kuna story mwingine. Una miaka 11.
Ndio.
Nyumbani mama yako anakutazama sasa hivi, unamwambia nini kuhusiana na mchezo wa tennis?
Naambia kwamba asiwe ananikatalia nikiwa nimetoka shule, kama ni muda wa kuja kwenye mchezo wa tennis nije, kwa sababu ni mchezo mzuri, na anaponiona sasa hivi anajua kwamba hata watu, vyombo vya habari vinajua kwamba huu ni mchezo mzuri mpaka vinaufuatilia.
Kuna mchezaji ambaye wewe unampenda kabisa kwenye tennis na unatamani kuwa kama yeye?
Yeah. Ndio.
Nani huyo?
Serena.
Serena Williams. Kitu gani unakipenda kwake?
Ni jinsi anavyojiamini, yani akiwa anaenda kucheza, jinsi anavyojiamini akiwa anacheza tennis.
Ukikutana leo labda kwa mfano na Rais Samia Suluhu utamwambia nini?
Nitamwambia kwamba huu mchezo upewe kipaumbele katika nchi yetu kama unavyopewa kipaumbele mpira wa miguu na kadhalika.
Kuna mtu akikuangalia wewe anahisi labda wewe ni mkubwa. Wewe miaka yako ni ipi?
11.
11 tu. Umezaliwa mwaka gani?
2010.
Shule unaosoma?
Chamwino.
Mwalimu wako anayekufundisha basketball unamwambiaje?
Mwalimu nampongeza kwa sababu amenisaidia sana kujua huu mchezo na pia nilitamani niujue. Kwa hiyo nampongeza sana.
Okay, mkuu wa mkoa anawadhamini nyinyi, mkuu wa mkoa wa Dodoma. Na yeye pia unaweza kumwambia lolote, kuna neno lolote unatamani kumwambia mkuu wa mkoa?
Neno ambalo nataka kumwambia ni kumshukuru tu kwa sababu ameweza kufanya ili na sisi tuupende zaidi huu mchezo, ili na watu wengine waendelee kuja kucheza huu mchezo, kwa sababu huu mchezo hauna kipaumbele sana, lakini nahitaji uwe na kipaumbele kikubwa katika nchi yetu.
Kwa jina naitwa Nadia Bilali,
Unasoma wapi?
nasoma Chamwino A Primary School na miaka 12.
Una miaka mingapi? Okay, miaka 12. Kwa nini umekuja kucheza tennis labda na sio basketball au netball?
Tennis ni mchezo ambao naupenda na ambao ni mchezo ambao hupendwa na watu wengi.
Okay. Wewe ni mchezaji gani ambaye unampenda kwenye tennis? Wapo wengi, kuna kina Rafael Nadal, kuna kina Serena Williams.
Rafa Nadal.
Ndio huyo unampenda? Sawa, labda umeanza kuja lini hapa Chinangali Park?
Chinangali Park tumeanza kwanza ilipofunguliwa.
Umeanza kuja hapa. Kuna mzazi unaweza kumwambiaje mzazi wako?
Kwamba basket tennis ni mchezo ambao ni mzuri sana ambao hupendwa na watoto wengi na pia na watu wazima. Na mimi pia napenda kucheza, maana nikaja kwenye mchezo pia kwenye mchezo yote naweza nikacheza hata pia huu.
Leo kwa mfano umekutana na Mama Samia, utamwambia nini sasa kuhusiana na mchezo wa tennis?
Tennis ni mchezo mzuri sana. Pia tennis ni mchezo ambao hufurahisha watu wengi.
Naitwa Mikdad Bunaya, ni mwalimu wa mchezo wa tennis, na hapo naona ni maandalizi ya kutafuta timu ya tennis ya mkoa wa Dodoma.
Okay. Ambayo inakwenda wapi?
Yes. Ambayo itashiriki sasa kwenye mashindano tofauti tofauti ya ndani na nje ya nchi.
Okay. Na watoto ambao wewe unawafundisha hapa ni kuanzia umri gani?
Wanaanza miaka 6 mpaka 18 mwisho.
Okay. Kwa nini umeanzia 6 na sio labda 12 na kuendelea?
Ndio, kwa tennis kuna category kuanzia miaka 6 mpaka 18 kwa junior. Ndio maana anatafuta watoto wa miaka 6 mpaka 18.
Okay.
Yeah.
Kuna wazazi ambao hawaamini kabisa katika tennis na wanaamini katika football. Unawaambia nini?
Nawaambia tennis ni mchezo mzuri. Of course sasa michezo kiujumla ni ajira. Walete watoto waje kucheza tennis kwa mafanikio ya maisha ya baadaye na kujenga afya pia kiujumla. Yes.
Okay. Kuna michezo ambayo inaendelea sasa hivi ya Olympic, lakini sisi tumepeleka watu watatu tu kama sikosei, sio Jose? Tumepeleka watu watatu tu. Tunakwama wapi wewe unaona?
Nafikiri ni maandalizi. Maandalizi ndio kitu cha msingi sana. Kama serikali inge ipa kipaumbele michezo kutokea chini kama hivi, naona watoto wadogo mpaka wanafika hatua fulani, naamini hapo nyuma nafikiri tulikuwa tunapeleka Watu wengi kama hivi sasa wameenda riadha tu, hakuna tennis, hakuna ngumi, kiasi cha kwamba ngumi pia kuna watu wanaweza wakafanya hivyo. Tuna wachezaji wazuri wa ngumi, wachezaji wazuri wa tennis, lakini nafikiri ni serikali tu ikitilia maanani kila kitu kinawezekana.
Okay. Dodoma kulikuwa hakuna harakati kabisa za michezo mingine tofauti na football ambayo na yenyewe pia imeamka mara baada ya Dodoma Jiji kuweza kupanda ligi kuu. Mwamko wa tennis pamoja na basketball umetokea wapi?
Kwa upande wangu naweza kuzungumzia mwamko wa tennis. Ni mkuu wa mkoa ndio ana sponsor hii timu ya tennis. Of course ndo mwajiri wangu amenileta kuendeleza tennis. In short, tulianzia Simiyu, tulikuwa na timu ya mkoa wa Simiyu, ameangalia Dodoma hakuna timu, akanileta, ndio tunaanza sasa kutafuta watoto kama unavyoona kuendeleza timu ya mkoa wa tennis. Lakini big up kubwa iende kwa mkuu wa mkoa, yeye ndio alioliona hilo na ndio mdhamini wa hawa watoto unawaona.
Mpaka sasa hivi nyinyi hapa mna watoto wangapi?
Mpaka sasa hivi tuna watoto 12
Okay. Wasichana wangapi na wavulana wangapi?
na wasichana 10, wavulana 2. Yaani tuna karibuni wiki moja tutoka tuanze hiyo program ya kutafuta vijana. Kwa hiyo tunaomba wazazi waendelee kuleta tu watoto, tunawapokea, tunafundisha bure bila tozo yoyote.
Bure kabisa.
Ni bure kabisa kwa sponsor ya huyo mkuu wa mkoa wa sasa hivi ya.
Wa sasa hivi. Okay. Labda mmewahi kuwaza wewe kama mwalimu kuweza kwenda kufika kwenye mashule mbalimbali ambayo yanapatikana hapa Dodoma?
Kwa kuanzia kama unaiona hii ni shule moja wanaitwa Chamwino. Nilienda kuongea na uongozi wa shule wakaniruhusu nichukue vijana. For sure nitazunguka sana Dodoma kuendelea kutafuta wanafunzi zaidi na zaidi.
Okay. Kwa upande wa Dodoma tunaona sehemu ambayo ina mazingira haya na ambapo tupo hapa sasa hivi ni Chinangali Park.
Yes.
Unahisi sasa kuna haja ya kuweza kutengeneza mazingira mengine tofauti na hapa?
Of course kwa Dodoma nimetembea sana, sio mbaya ukikompea na mikoa mingine. So kama viwanja vya tennis Dodoma viko vingi, kuna sehemu nyingi ukiacha hapa Chinangali kuna Kilimani, kuna UDOM, tofauti na mikoa mingine kiasi cha kwamba hakuna hata tennis court moja ukitofautisha na Dodoma hapa.
Okay.
Yes.
Kuna chochote ambacho unaweza una swali?
Na swali. Watoto wa kike wanaonekana ni wengi sana, licha ya kuwa na siku chache kutoka mwanze.
Ndio.
Unafikiria kwa nini watoto wa kiume hawajaonekana kuhamasika katika mchezo?
Mimi kipaumbele changu kikubwa ni watoto wa kike, sababu tukienda kwenye mashindano namba ya watoto wa kike inakuwa iko chini ukikompea na watoto wa kiume. So nimeona niwape kipaumbele zaidi watoto wa kike ili tuendelee kuwa na watoto wengi kitaifa wasichana. In short kwamba ukienda mikoa yote karibuni Dar es Salaam wapi ambapo tennis inachezwa, ukienda kuangalia namba unakuta wasichana wako wachache, wavulana wako wengi. So mimi nimeona nifanye tofauti.
Ni njia gani umetumia?
Yes.
Maanake tunaona katika michezo mingine, kwa mfano football, kumekuwa kuna changamoto sana watoto wa kike na michezo mingine, lakini kwa upande wako wewe inaonekana watoto wa kike wako wengi sana. Ni labda lugha gani ulitumia, njia gani ilitumika ili kuweza kuwafanya waweze kuja kwa wingi kama hivi?
Nafikiri ni kuwaaminisha tu wazazi kwanza, na kikubwa ni sponsor. Hata mzazi kumwambia watoto wanadhaminiwa na mkuu wa mkoa, mwalimu kijielezea before, naweza nikawaonyesha hata picha zangu wakati niko Simiyu, nilikuwa na timu ya wasichana tupu. Afadhali sasa hivi pia kuna wanaume wachache, lakini nilikuwa na timu ya wasichana tupu kiasi kwamba unaweza ukamuonyesha ukamconvince akaelewa.
Mwalimu, unategemea labda kwa muda wako ambao utakaa hapa Dodoma, ni kitu gani hasa ambacho utakibadilisha?
Ndio. In short nitabadilisha. Before hakukuwa na timu ya mkoa ya tennis kwa Dodoma. So ujio wangu mimi nitachobadilisha kwamba tutakuwa active sasa na timu yetu ya mkoa wa tennis Kidodoma, kiasi cha kwamba mashindano yote ukienda kushiriki ukuti Dodoma wanapeleka wachezaji. So cha kubadilisha nitainua tu tennis Dodoma